Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa la pili la viapo, tulisema siku ile kwamba mawakala wameapishwa, hawajapewa viapo vyao, kwa maana kwamba usipopewa kiapo unakuwa hujaapishwa, maana mawakala hawajaapishwa. Walivyosema siku ile ni kwamba mawakala wako wengi, wanaapisha, jioni yake wanasaini, kesho yake wanaapisha, ambayo ilikuwa juzi wanasaini, halafu siku inayofuata wanaanza kutoa hivyo viapo. Wamemaliza kuapisha juzi, tukasubiria jana Jumatatu watatoa, hawajatoa. Tumesubiria leo tutapata wito wa kupewa, hatujapata wito. Sasa na niliwaambia juzi tumeweka red line Jumanne leo. Sasa tunawataarifu tu kwamba ikifika saa 12 jioni leo tunataka tuwe tumepata wito, barua au tumeletewa viapo vya mawakala wetu. Ikifika kesho tutavidai. Tutavidai. Tutawaambia watu wa Kinondoni wavidai. Tutawaambia mawakala wavidai. Tutavidai. Kwa sababu ni haki yetu na nyie ni mashahidi. Hakuna uchaguzi ambao watu wameapa wakapangiwa tarehe ya kwenda kuchukua viapo vyao. Viapo vinatolewa siku ya kuapa. Kisingizio cha kwamba kuna hakimu anaenda kusaini si kweli, kwa sababu kiapo kile kinasainiwa na hakimu au msimamizi wa uchaguzi kwa maana ya mkurugenzi, au msimamizi msaidizi kwa maana ya mtendaji wa kata, na ndiye aliyewaapisha. Alikuwa na mamlaka ya kusaini na kuwapatia, kama ambavyo siku zote wanasaini na kutoa. Leo ni siku tatu toka zoezi la kuapisha limeisha. Hata kama walitaka wasaini wakiwa nyumbani kwao, walitakiwa wawe wamekamilisha kusaini. Leo siku ya mwisho ya sisi kusubiri kupata viapo vya mawakala wetu. Kuanzia kesho tutataka tuwe na viapo vya mawakala. Sasa tutavidai na watu wa Kinondoni watavidai. Tunawataarifu tu kwamba siku tuliyosema siku ya mwisho ya kusubiri ni leo. Sasa lazima wajue kwamba siku imefika mwisho, kuanzia kesho tunadai hivyo viapo. Hatutasubiri. Lakini kuna swala la mawakala la mwisho. Maana nilikuwa nasema ilikuwa la pili la viapo la mawakala. Jana kulikuwa na kikao cha kamati ya maadili. Mkurugenzi kama kawaida yake, kwa kiburi kabisa, aliwaambia viongozi wa vyama waliyekuwepo pale kwamba mara hii wakala hataingia kituoni kama hana kitambulisho. Swala lile ambalo nilikuwa nawaambia, swala la Kibamba, swala la kata ya Saranga, mawakala walikuwa wanadaiwa vitambulisho. Hebu mimi niwaulize, nyie mnaweza kuwa ni waajiriwa, mna vitambulisho vya waandishi wa habari. Hivi Watanzania wa kawaida, chukulia mama yangu kule kijijini, mjomba wangu kule kijijini, dada yangu, shangazi yangu aliyo kijijini, hivi ana kitambulisho gani ambacho anacho, ambacho lazima awe nacho? Hivi Watanzania wote ni madereva? Sio madereva. Watanzania wote wana passport za kusafiria? Hawana. Watanzania wote ni waajiriwa? Sio waajiriwa. Watanzania wote wana shahada za kupigia kura? Kwa lazima uwe nayo. Uandikishaji wa wapiga kura umefanywa lini? Je, kijana mwenye miaka 18 leo anayo shahada ya kupigia kura kweli? Kijana mwenye miaka 19 ambaye amefika miaka 18 mwaka jana, na mwaka jana mpaka mwaka huu hawajaandikisha wapiga kura, ana shahada? Maana ndio kusema kitambulisho cha kila mtu shahada ya kupigia kura. Sasa Watanzania hawa kitambulisho vya uraia havijakamilika kwa watu wote. Sasa Watanzania wana vitambulisho gani? Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Amezungumza na ametoa maelekezo kwamba wakala atatakiwa kuwa na barua ya utambulisho wa chama chake kwa mujibu wa sheria, atakuwa na kiapo na atakuwa na barua ya mkurugenzi ya kumtambulisha, yani ya msimamizi wa uchaguzi ya kumtambulisha. Vitu vitatu. Mkurugenzi huyu, msimamizi wa uchaguzi wa Kinondoni, anasema mawakala hawataruhusiwa bila kuwa na kitambulisho. Sheria inasema kitambulisho cha wakala ni barua ya chama inayomtambulisha, lakini yeye anataka wawe na vitambulisho. Anasema hayo baada ya kuapishwa, na anajua hakuna siku nyingine ya kuapisha. Hakusema hayo, angeyasema kabla watu hawajaapishwa, labda watu wangetafuta waapisha watu wenye vitambulisho kama wapo. Lakini baada ya kuapisha leo, yani jana, ameanza juzi kuapisha, jana ndo anasema wakala asiye na kitambulisho hataruhusiwa kuingia kituoni. Maana yake nini? Anataka kufanya kuzuia mawakala wasiingie vituoni. Kwa kumbe shida yake hata hizi viapo kuzuia hakuwa na shida nyingine, shida yake ni kwamba watu wasiingie vituoni. Sasa ameanza swala la vitambulisho. Sheria iko wazi, tulitaka tumweleze aelewe vizuri. Sheria iko wazi, inasema wakala kitambulisho chake ni barua ya chama na kiapo ambacho ameapa kwa msimamizi wa uchaguzi. Mawakala wetu wataenda na hivyo vitu viwili, kiapo cha kutunza siri na barua ya chama inayemtambulisha kwamba huyu ni wakala wa Chadema. Kwa sababu wakala ni wakala wa Chadema, sio wakala wa mkurugenzi. Wakala ni wakala wa mgombea, sio wakala wa mkurugenzi. Anayemtambulisha wakala ni chama au mgombea, na chama ndo kinaweza kikamkataa au kikamkubali wakala. Kwa yeye hana mamlaka ya kumkataa wakala. Mwenye barua ya chama kwamba huyu ndio wakala wetu, akasema kwa sababu hana passport ya kusafiria, kana kwamba anaenda Ulaya, akasema hawezi kuwa wakala. Kituo cha kupigia kura sio Ulaya hadi tuwe na passport. Kituo cha kupigia kura, anayekwenda kuwa wakala sio anapiga kura ili hadi awe na shahada ya kupigia kura ndio aweze kuwa mle. Wala kituo cha kupigia kura sio usukani wa gari kwamba lazima uwe na leseni ndio uweze kuendesha gari. Kwa wataingia kwa barua za utambulisho wa chama, na sheria ndivyo inavyosema. Kwa tumesema haya ili muwe mnajua, ili muwe mnajua. Na nyie mkitaka kufanya utafiti muende muulize, hivi unaposema kwamba mawakala waingie vituoni na vitambulisho, ni sheria namba ngapi unatumia? Sababu haya mambo, hii nchi na sheria zimeandikwa. Hii nchi na sheria zimeandikwa. Aseme tu kwamba sheria hii hapa inataka awe na kitambulisho, tutapeleka wakala mwenye kitambulisho. Kama hakuna sheria na sheria inatambua barua ya chama, mawakala wataingia na barua za chama na si vinginevyo. Kwa hiyo tuitaka tuweke vizuri mambo haya, kwa sababu kunapokuwa na mabonde tungetegemea mkurugenzi mwenye busara, msimamizi wa uchaguzi mwenye busara, anayetaka kutenda haki, mambo kama hayo hata kama anataka kulisema angeita kikao aseme kwenye kikao. Lakini alikuwa anasema jana kwenye kikao cha kamati ya maadili, ambayo sio ya viongozi wa chama, maadili, anatoa kama tangazo, na akimuuliza anasema upokee usipokee, lakini mimi ndio nimeshasema itakuwa iko namna hiyo. Kwa maana yake anatangaza kwa kiburi. Sasa hatuwezi kuendesha nchi hii kwa ubabe. Hakuna ambaye ni babe kuliko mwingine, pamoja na majeshi, pamoja na vifaru, lakini hakuna ubabe wa majeshi ambao ulishawahi kushinda kwenye haki. Kwa hiyo tulitaka sisi turejiste hiyo, tusajili huo msimamo wetu, kwamba msimamo wetu kwanza, hatutaki polisi wanayekuja kuvamia ofisi za chama bila sababu. Hatutaki polisi wanaolinda watu ambao wanakusanya picha za wapiga kura na kupiga photocopy shahada za wapiga kura na kukusanya shahada za wapiga kura. Polisi wanawalinda. Hatutaki hiyo maneno. Hatutakubali kitendo cha mkurugenzi kuendelea kushikilia viapo vya watu wetu, mawakala ambao wameapa. Tunataka alete hivyo viapo, kwa sababu sheria inataka wakala anapoapa aondoke na kiapo chake. Lakini mwisho, hatutakubali kwamba wakala hatoingia kituoni bila kuwa na kitambulisho. Sheria haisemi hivyo. Sheria inataka utambulisho wa barua. Utambulisho wa barua ndo kitambulisho kinachofahamika kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi.
Hatutakubali kwamba wakala awe na leseni au kitambulisho kingine chochote ili aingie kituoni. Kwa hiyo tulitaka kusema hayo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.